Wakati wanakupeleka second line, ni sababu ipi ilifanya upeleke second line?
Zile zilikuwa sijui zina side effects, alafu pia nilikuwa na nani, nilikuwa naumwa sana.
Ulikuwa unaumwa sana.
Yeah. Yaani nilikuwa na tatizo la ini, nikawa naumwa, pressure haishuki, vurugu na nini. Alafu hata na immunity nayo ilikuwa imeshuka.
Ikiwa imeshuka. Ilikuwa CD4 zilikuwa zinacheza ngapi?
Alafu nimesahau na ile kadi. Zilikuwa hivi CD4 walicheki, waga wacheki na CD4, walikuwa na cheki na nini tu, wana cheki nini viral load. Walikuta virus, nilikuwa sina wengi lakini nilikuwa na 200 sijui na ngapi.
Kwa nini ukucheki CD4 sasa?
Eh?
Kwa nini hawakucheki na CD4?
Si siku hizi wana nani? Hawabase kwenye nani?
Lakini we mwenyewe kutaka kujua hasa.
Lakini nadhani nitakuwa nani? Nitakuwa na hizo. Nilicheki kwenye private clinic moja na mafaili, ngoja nitaenda kucheki labda kwenye faili yangu. Huwa na keep records. Maana wenyewe wanasema sijui CD4 they are not nani. Our bank on CD4, wao wana benki kwenye viral load.
Ni kukosa tu vipimo, lakini vipimo kama vipo ni vizuri kupima kila kitu ukajua, kwa sababu mtu anaweza akakuuliza maswali ukakosa ya kumjibu. Sasa kama unatumia dawa hospitali alafu huna majibu ya kumjibu mtu, inakuwa haileti picha nzuri. Lakini ni kwa sababu tu hakuna namna, nalazimika tu hivyo hivyo, kinachoonekana ndo hicho. Wiki moja hii unaizungumziaje ya dawa unaotumia?
Mimi mwenyewe ni nzuri. Ni nzuri ila sema kwa sababu unachanganya na hizo za nani ndio unajiona kama lakini ni hizi dawa naziona ni nzuri sana. Kwa sababu hata nani kupata choo ilikuwa kidogo changamoto, lakini at least sasa hivi napata.
Ulikuwa choo chako ina changamoto.
Nilikuwa na
Changamoto ukimaanisha siku ngapi unakaa bila kupata choo?
Ilikuwa anyway naweza kuruka siku moja. Kwa sababu nilikuwa nachanganya sana dawa, nilikuwa nakunywa zile dawa za kushusha cholesterol na kunywa na zile za kutuliza maumivu kwa sababu pia mgongo unasumbua.
Maumivu yanasababishwa na nini?
Matatizo ya mgongo, misuli, mgongo, nerves.
Misuli. Lakini hizi za kwanza kabla hujaenda second line ulizitumia kwa muda gani mpaka ukaamua kushift kwenda kwenye second line?
Nimetumia muda mrefu. Muda mrefu tu, maana nime second line nimekwenda 2019.
Mm.
Nimeenda kwenye second line. Lakini
Na second line ikishafeli tena hawana njia nyingine.
ndio hapo sasa.
Swali langu la mwisho tu dogo moja. Hadi leo ni siku ya ngapi umetumia dawa?
Leo nilianza tarehe 2 jioni.
Tarehe
Nilianza tarehe 3 asubuhi.
3 asubuhi. Leo tarehe 10.
Leo tarehe 10.
Kwa hiyo ni siku 7.
Siku 7.
Ndani ya siku 7 kitu gani ambacho ukiulizwa utasema bwana hii dawa imenisaidia, tofauti ya zile ambazo ni second line nilizila kwa muda mrefu?
Wewe, kwa mfano kama nilivyokuambia kwamba last Thursday ilikuwa tarehe, ilikuwa tarehe ngapi Thursday iliyopita? Nilikwenda for routine check up na nini na kuchukua dawa za pressure, ndio nikafanyiwa na full check up ya blood, lakini nikakuta kwamba hata white blood cells zimepanda, yani damu wanasema imekaa vizuri kila kitu, wamenicheki na ini na figo wamesema imekaa vizuri. Kwa hiyo yani ile tu ile full blood picture, daktari akafurahi akasema majibu yako ni mazuri sana, yani sana. Akasema nilikuwa sijawahi kukutana na majibu kama haya kwenye check up zako, kwa sababu kwa mfano kwenye white blood cell mara nyingi nilikuwa nina run kwenye 2 point something. Safari nimekwenda 3 point something. Yaani nakaribia kwenye normal range.
Okay, kwa hiyo siku 7 zinaleta matumaini Na hata hapa naona kuna 50% kwa sababu kipimo kinaonyesha wiki, yani medium, hata mstari umekatika katika. Umeanza kutengeneza positive kwa dakika 3-4 hivi. Haya, kazi kubwa bwana ni kuendelea kupambana na kula dawa. Mimi naamini tukikutana tena wiki nyingine tutavuka hapa ambapo tulipo.
Sawa sawa. Nashukuru kupambana.
Kubwa ni kuendelea kupambana. Ni hospitali gani umepima?
Nimepima TMJ.
Ya TMJ. Shilingi ngapi gharama hiyo au unatumia bima?
Ah, natumia bima.
Bima.
Tumia bima. Kwa hiyo nitakunywa for one month au itabidi niendelee?
Haya, inategemea vipimo vitasema. Vitasema, lakini kwa damu yako unavyoiona, yani wiki tumechelewa sana, wiki 3. Acha tuone kipimo cha pili siku 7 zingine tutaonaje.
Sawa sawa.
Lakini usipuuze ule muda wa dawa. Kwa mfano leo saizi hapa somi nachemshiwa dawa ya kunywa, na wewe ungeomba akupe kijikombe kimoja ili usikose, maana saa 9 saizi.
Eh, si ndio? Saa 9 ndio iko hapo, ndio nilikuwa nasema sijui nikamwahi.
Ukamwahi akuwekee naye kidogo ili upate kikombe kimoja ili muda wa saa 9 usikose kunywa dawa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Muombe tu hapo wakati ananitengenezea mimi akutengenezea na kikombe kimoja.
Haya. Na uji ule unga uji mbona naona kama mdogo, ila ndio nanenepa dokta.
Ya, wewe unatakiwa ukae vizuri maana hayo mavidonge yamekuharibu shape. Kwa hiyo lazima urudi kwenye muwai kwanza, utakaa vizuri, muwai usije akachemsha.
Ah. Eh. Okay. Haya haya.